Unajua mke wangu napumua kwa tabu.
Subiri kwanza.
Napumua kwa tabu mke wangu.
Subiri. Umenikimbia kule, ukakimbia kwa rafiki yako. Sasa mimi ninachokitaka usalama wako, nipeleke kwa yule malaya wako.
Sasa hapo ndipo unapokosea. Yule sio malaya.
We.
Yule sio malaya. Tumekuwa pale tulikwenda kudiscuss mambo ya kibiashara. Sio malaya, usinizalilishe namna hiyo bwana.
Hivyo unaazimu biashara gani unaifanyia na yule? Eh? Nakuuliza biashara gani? Biashara ukahaba au?
Tunauza karoti.
We! Shika dabu yako. Twende. Twende kwa yule malaya wako.
Mimi nitakupeleka. Sikiliza basi mke wangu. Mimi hapa jinsi unavyonifanyia hivi, napumua kwa tabu. Unanitesa, unanizalilisha mtaa wote wanajua mimi na wewe. Eh? Tuna matatizo, tuna ugomvi kweli na kuingia akilini.
Ngoja kwanza nikwambie. Hivi unanijua mimi, unanijua vizuri unijui?
Wewe mke wangu bwana Manjonjo, nisikujua wewe Manjonjo.
Eh? Sasa kumbe unanijua kama mimi mke wako Manjonjo. Yule malaya yako kumwambia kama mimi nina mke anaitwa Manjonjo. Eh?
Hapo ndipo unapokosea, sio malaya yule mfanyabiashara mwenzangu bwana, mbona unashindwa kunielewa?
Nisikilize nikwambie. Waambie wanawake zako wote kwamba mimi nina mke wangu anaitwa Manjonjo. Si unanielewa?
Wanajua, wanajua wafanyabiashara wenzangu, niwaambie mimi ni mume wa mke, wanajua bwana.
We! Hey. Sasa mimi nataka nikuoneshe huo ungolo wanjo unaoniletea mimi na mimi nitakuletea vile vile. Usiniletee mimi ungolo wanjo wewe. Eh?
Sikiliza basi mke wangu, mimi tu nimekubali nikupeleke.
Twende.
Nisikilize basi, nisikilize, nisikilize.
Twende. Twende, twende, twende.
Nisikilize.
Twende. Twende. Wewe. Hey. Sasa subiri uone. Utalala wapi? Una nyumba nyingine ya kulala wewe? Nakuuliza una nyumba nyingine ya kulala? Sasa kama mimi ndo mke wako Manjonjo, basi hakikisha utarudi tu. Utakimbia nyumba yako, utarudi hapa hapa kwa mimi mke wako Manjonjo, na ukirudi nitakuonesha ungolo wanje wewe. Utaona.